Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Ndugu zangu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusiana na fadhilatul ilmi, ubora wa ilmu. Kwa nini tuzungumzie ilmu? Kwa sababu jambo lolote bila ilmu, jambo hilo haliwi zuri. Na ndiyo maana leo hata wanadamu katika serikali zao huwa wanataka kazi zao zifanywe kwa elimu. Na wakati fulani huwa mtu anaweza akaajiriwa, lakini akafanya kazi hiyo kwa elimu, lakini baada ya muda anakwenda kuongeza ujuzi kwa sababu ya kuongeza elimu. Ndugu zangu, kutokana na hilo basi, hata Allah subhanahu wa ta'ala jambo analolithamini kubwa kabisa kuliko yote ni jambo la ilmu. Na hiyo ndiyo amri ya kwanza aliyomwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipomwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kwamba soma kwa jina la Bwana wako aliyeumba. Kwa ndugu zangu, kutokana na hilo ni kwamba ilmu ndiyo kitu bora sana, kwa sababu ikiwa wanadamu wameshafahamu ya kwamba kazi zao haziwezi kuendeshwa pasi na elimu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni bora zaidi, ibada yake, mambo yake yasifanywe pasi na elimu. Ndugu zangu, kutokana na hilo kuna aya nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na jambo la ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ashasema katika Qur'ani, moja katika aya anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, atawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala wale walioamini miongoni mwenu na wale ambao wamepewa ilmu atawanyanyua daraja nyingi. Hiyo ni Suratul Mujadala katika aya ya 11. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Zumar akasema qul, sema ewe Muhammad, waambie hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, hivi wanalingana sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Kwa ndugu zangu, aya hii Allah ameiweka kama swali, lakini inaonekana kwamba tayari swali hilo lishajibiwa, kwa sababu hakuna katika watu ila kila mmoja anajua kwamba wale ambao wanajua hawalingani na wale ambao kwamba hawajui. Na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempendelea kheri mtu huyo, basi ni kwamba anamfahamisha katika dini. Ni kwamba mtu kipimo cha kuonyesha kwamba huyu Allah subhanahu wa ta'ala anampenda ni vile Allah kwamba amemfahamisha ilmu ya dini. Kwa kusoma mtu akaifahamu sana elimu ya dini, hii inaonekana kwamba huyo mtu ana mahaba makubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Manake ni kwamba Mungu amempa jambo kubwa kuliko mambo yote. Lakini vile vile hadithi iliyopokewa na Imamu Tabarani anasema sami'tu Rasulullah sallallahu yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu anasema ya ayuha nasu, enyi watu, innamal ilmu bitaallum, hakika mengineyo ilmu hii inapatikana kwa kujifundisha. Walfiqhu bitafaqu, na ilmu ya fiqhi inapatikana kwa kusoma ilmu alfiqhi. Haya, na vile vile akaendelea akasema waman yuridillahu khairan yufaqihu fi din wa innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama. Anasema hakika Wa yuridillahu, na yule ambaye amependa Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo katika kumpendelea kheri, ni kwamba humfahamisha katika dini. Na hakika si mengineyo wanaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake, alulama ni wale wanachuoni, kwa sababu wao ndio waliomsomea muda mrefu kumsomea Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu anapozidi ilmu ni kwamba ndio inazidi hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, yote mnafahamu ya kwamba mtu mwanadamu maumbile yake huwa ana tabia ya kuogopa kitu ambacho anachokijua. Leo mtu anayejua simba na madhara yake, anayefahamu chui na madhara yake, ni kwamba atajenga mazingira ya kumwogopa sana, kwa sababu kashamsomea kwamba ghadhabu za chui akichukia ni kwamba anaweza akakuharibu haribu show yako. Kwa vile mwanachuoni umri wake mrefu umemalizika kwa kumsomea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kwamba kila unapomsomea Mungu na hofu ndiyo inazidi. Ndugu zangu, hadithi zinazozungumzia jambo la ilmu ni nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwa hadithi ipokana Abu Umama, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallama, alaikum bihadha alilmu qila qabla an yuqbada, shikamaneni na hii ilmu kabla haijachukuliwa. Alaikum bihadha alilmi, shikamaneni na hii ilmu kabla an yuqbada, kabla haijachukuliwa. Wa qabluhu an yurfaa, na kuchukuliwa kwake ni kule kunyanyuliwa, yani ile kuondoshwa. An yurfaa ni kule kuondoshwa, kule kuondoshwa wanachuoni ndiyo kuondoshwa ilmu. Kwa ndugu zangu, haya yote ni Mtume Muhammad sallam anahimiza watu wasome. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam iliyopokewa na Abi Huraira anasema, samitu Rasul sallam, nimemsikia Mtume sallam yakula, anasema ad-dunya mal'una, dunia ni yenye kulaaniwa. Mal'unu ma fiha, ni vyenye kulaaniwa vilivyomo ndani ya hiyo dunia, illa dhikrallah. Allah hapa Mtume hapa akaleta istithna kwamba illa dhikrallah, akavua Mtume kwamba ila katika vile vitu ambavyo havikulaaniwa ila utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa mawala, na vile vinavyozunguka ile dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aliman, na chengine ambacho hakikulaaniwa, wa aliman, na mwanachuoni au mutaalima au mwanafunzi. Huyu ni katika wale ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewavua kwamba hao sio katika wale wenye kulaaniwa. Anasema inna mathala ulamai fil ardhi kamathali nujumi, hakika mfano wanachuoni katika ardhi ni kama mfano wa nyota. Yutada biha fi dhulumati lbarri walbahri, yutada biha, hutakwa uongofu, biha, kwa nyota hizo, fi dhulumati lbarri walbahri, katika viza vya bara na bahari. Fa idha ntamasati nujumu, pindi zitakapo zimika nyota, au shaka antadhilla alhudatu, wanakurubia antadhilla alhudatu, kupotea alhudatu, wale wenye kuongoka. Kwa ndugu zangu, huu ni ubora wa kusoma. Kama alivyozungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kusoma kuna faida nyingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man arada dunia fa alayhi bililmi, anayetaka dunia alazimie na ilmu. Wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi, na anayetaka akhera alazimie na ilmu. Wa man aradahuma jamia, na anayetaka vitu vyote viwili avipate, fa alayhi bililmi, alazimiane na ilmu. Kwa ndugu zangu, ni kwamba kwa ilmu mtu hawezi kukosa dunia yake. Wewe ukiona mtu anagombea vitu vidogo dogo hapa duniani ni kwa sababu ya ilmu chache. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.